Yes, karibu tena kwa mara nyingine kupitia YouTube chaneli yetu, na tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Baada ya klabu ya Simba Sports Club kuweza kumsajili mchezaji aliyekuwa wa Yanga Bernard Morrison, na usajili wake ukawa umekamilika kwenye saa 8 pale ndipo ambapo wakawa wametaja kwamba yeye kasajiliwa, ingawaje hawajaweka dau ni bei gani na kasajiliwa kwa muda gani. Lakini Yanga sasa imeweza kutoa tamko baada ya kuona kwamba Simba Sports Club imeweza kumsajili huyo Bernard Morrison. Wao wamesemaje? Wametoa barua ambayo inasema: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umeona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuibua taharuki kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Uongozi unafuatilia kwa karibu na umakini mkubwa suala hilo, na ikithibitika hatua kali za mfano zitachukuliwa kwa pande zote zinazohusika. Aidha, uongozi unawataka wanachama na wapenzi wa Yanga kuwa watulivu, kwani mchezaji Bernard Morrison ana mkataba na klabu yetu hadi 2022 na shauri baina yake na klabu bado liko mikononi mwa Shirikisho la Soka Tanzania, yani TFF, na Jumatatu linaendelea kusikilizwa. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 8 mwezi wa 8 2020. Wewe unazungumziaje juu ya hili ambalo wao wameweza kuliweka hadharani kwamba huyo bado ni mchezaji wao? Ina maana kuna zungumkuti sasa hapo ambalo linaendelea baina ya mchezaji Yanga pamoja na Simba. Unazungumziaje au yapi maoni yako juu ya barua hii ya Yanga juu ya mchezaji huyu Bernard Morrison ambaye amesajiliwa tayari na klabu ya Simba Sports Club, wana Msimbazi?